Sawa. Nimeenjoy kweli kweli.
Kwa kweli.
Sema utamu.
Hey, umeenjoy babe?
Wow.
Nilikwambia ni mimi na wewe. Nilikwambia mi ukinipenda sana yani ndakuwa kila siku nakupea. Kuna mtu aki.
Wanafunzi wili mnakuwa mmejibebea utamu fulani.
Niko sawa?
Maisha.
Siwezi kuangusha
Wanafunzi wote mko hivyo ama
Ati wote. We, ni mimi. Siwezi kuangusha. Nakwambia bado kuna position sijakuwekea. Mimi unaona vile nilikuride? Naweza kukuride mpaka ukam crazy.
Ndio maneno huwa mnasoma shule.
Hatujasoma, hiyo iko kwangu mimi mwenyewe. Na kuna mtu nishaikuwa naye akaniacha.
Ah,
Ha.
basi wewe ni fundi.
Wewe upande wa bed wewe. Mimi ni fundi.
Wewe ni fundi.
Nilikumiss.
Wacha.
Sana.
Watu achana. Shule mambo yanaendelea shule. Ikiwa nafaa kumaliza kusoma haraka. Sawa.
Ah, ndio.
Oh.
Hey, we, si ndafurahi. Ndafurahi yake.
Ah, soma haraka basi, soma haraka tufanye hiyo maneno.
Ndafurahi. Mambo ya shule tuko poa. Next week tunafanya mtihani alafu nibaki na sema hii mwaka si ndo nafanya form four. Niko karibu. Mimi nakwambia namaliza hivi shule hivi. Hivi. Sitangoja kitu kingine, namaliza hivi shule na kuja kuongoja result hapa kwako. Hapa nitasikilia result hapa. Iwe mbaya iwe mzuri.
Lakini nafaa tufanye aje? Kuja hapa sana.
Kwa nini?
Tunaweza choma.
Wewe
Tunaweza choma wallahi.
tunachomana?
Kumbuka hapa kuna watu wa Mbeya. Wanatuona wakipita hivi, wanaona wanafunzi mengi.
Beba,
Sasa hii maneno itakuwa ni mzuri.
babe, acha nikuulize. Wewe unanipenda mna unapenda hao wambea? Eh?
Security.
Security ya nini? Kama umependa mtu uangaliangi kwingine, na kama unajua kuna mtu unatongoza kwa hii ploti mwenye unaogopa, hiyo niambie. We, ni mimi na wewe. Eh, kwani nakwambia nishakupe siku ile nitapata tu msichana wote hapa. Hiyo siku ni ile niende jela na yeye akufe.
Na ile siku nitakuja kupatiana mahari, si ndio? Alafu wazazi waitishe pesa mingi kwa sababu wewe umesoma, si unajua? Na mimi nikose kupata, sasa itakuwaje?
Na kuhakikisha hivi, ikuwe nimesoma sijasoma, mimi nishakupenda. Hata mchagulie mtu mwenye ako na mali, nishakupenda. Ni mimi nitakufa na wewe. Haye, hai babe wewe. Nakwambia kila siku nakupenda na sitakuacha.
Haya basi. Niambie mambo mengine mapya basi.
Niko poa.
Nafurahi, unajua mimi ya si mtu kutoka toka sana.
Uko wow.
Kwanza tu niachie hapa, nafanya vitu vyangu hapa.
Ah.
So kuna mambo mengi siyajui huko nje yaendeleaje.
Huko nje kuko poa, sijaona kitu mbaya, tuko sawa. Lakini babe, kuna tu kitu nanisumbua akili, sijui hata nikuambiaje, sijui vile nianze akili, sijui. Lakini babe, mtu kukwambia kitu na usikasirike tafadhali.
Kitu gani? Kwani una shida na pesa? Kama ni pesa sema ni nikuangalie.
Si pesa, pesa si pesa, sinajua pesa wewe unanipea, pesa si shida, si wewe unanipea, hata nitake 20,000 unanipeanga.
So shida nyingine sasa, shida nyingine ni gani sasa?
Lakini hii story sijui hata vile utaichukulia kigai. Lakini babe, ni promise, ni promise, hautakasirika, ni promise, utakubali na kenye nitakwambia.
Umeanza kunitisha.
Hivyo tu. Ndio nikwambia.
Niambie, mimi siwezi kupromise kama sijua. Unajua uongo ni mbaya.
Babe, okay.
Ongea usikike, ongea usikike.
Babe, haki mimi nakupenda na sitaki, siko ready kukulose, siko ready kukuacha aki babe.
Oh yes. Mimi nakulove. Mimi nakulove.
Walai babe, ukiniacha kinaweza jua mimi nakupenda, lakini babe sasa kuna tu kitu Naniumiza kichwa.
Kitu gani?
Sijaona period yangu for the last 3 months. Sijaona. Nilijaribu kuongoja ya kwanza, ya pili, sijaona period. Sa
Basi hiyo ndio mzuri. Uzuri unasikianga hiyo kitu inaumanga tumbo.
hapana babe.
Isipokuja. Furaha.
Hapana babe.
Hey.
Period yangu huruka ndio. So niliongoja mwezi wa kwanza sikuona, nikajua maybe imeruka. Nikasema hebu acha niongoje next time nione kama tena itakuja. Next month nimeongoja sijaona. So this month pia. Babe. So
Iko sawa. Hiyo mimi naona iko sawa.
babe, akiwale sikuoni kitu yenye nafikiria.
Kuliko ikuume tumbo. Unaumwa na kichwa, stress.
Hapana.
Singipotea kabisa kwanza hakunanga dawa za tumia hospitali.
Babe, sikia, kenye iko ni kitu mbaya sasa worse ni nilienda hosi nikapimwa, nilienda at least kueleza daktari vile nasikia vile nimemiss period yangu, nikapimwa.
Ndio sio unaenda.
Kupimwa kibebe, mimi nilipatikana niko mjamzito. Beba kitu ni nini tena?
Ni mambo gani unaongea hapa? Mimba?
Kenye iko. Ai,
Mimba? Wewe ni mwanafunzi? Ah, usikuwe hivyo bwana.
hapana babe, hapana.
Ah, ya hapana, usikuwe hivyo bwana. Mimi mambo gani sasa?
Ona, nimekuambia kenye iko.
Mimi nilikuwa nafikiria hata watu wasomi ni wako na akili, kumbe hawana chochote kabisa.
Babe,
Unashikaje mimba na wewe ni mwanafunzi?
sikize, nisikize. Kumbuka uko unatumia protection. Uko unatumia. Unakumbuka nikikwambia utumie protection ukakataa. Uliniambia huwezi sikia vizuri. Umezoea kufanya hivyo.
Halafu siwe ni kazi yako kucheza kama wewe uzuri, unajua save zako days.
Tunakwambia hapana babe.
Hata kama imefanyika hivyo, sikuna mapitu. Chukua kwa hii pesa kidogo nimekupea, chukua mapitu 150. Kunywa, hii maneno iishe.
Babe, seriously. Unaniambia hivyo babe?
Ah, hata nimeboeka na hebu fanya aje, sikia, sikia.
Babe, babe nisikilize, nitafanyaje akiwa wazazi wangu wataniua?
Sikia. Hii mimba utoe.
Ati
Hii mimba utoe.
nifanye?
Utoe.
Hey, my God.
Utoe.
Hey, babe unanimaliza. Nifanye nini?
30 years. Na nilikuwa nimenotice. Hii upendo upendo yako mara mara unanikuja unakuja hapo chakuita wewe mjinga wako utawachana naye. Mimi sitaki kwenda kufungwa jela bwana. Toa hii kitu. Toa hii kitu maisha mengine endelee. Niambie vitu kama hizo. Sema kama ni pesa ngapi unahitaji utoe hiyo kitu. Sasa maisha imefika mahali sasa imeanza kuteremka kwa mteremko fresh alafu unifunge jela. Kwani wewe ni muuaji?
Unataka kuniambia nini na mimi ndo nimekuwa na wewe?
Ndio mbaya sana wewe mwanamke.
Unataka tu mimi alafu nikufe.
Toa! Harakisha. Kwanza hebu fanya aje?
Wacha nikwambie.
Ishia.
Unajaribu kunifukuza sasa nimekuwa na wewe.
Ishia.
Hautaenda hivyo.
Wewe ishia. Na hii kitu nisikie umetoa. Kama unataka hapana.
Naenda kutoa wazazi wangu hapa.
Utoe hii kitu.
Niende kutoa wazazi wangu hapa nitashinda wewe.
Tenzi mkubwa wewe. Ni unataka ile jela.
Ah ah. Niko na bado nizime hapa. Alafu ikuja reko.
Toa.